Nafunza Qur'ani.
Oh,
Na ndio nikakwambia wewe ndio mtaalamu wa Biblia, utuambie huyu Yesu ambaye mnamwamini alienda wapi?
basi
Ukaniambia msikitini. Nikaona unarudisha Yesu wa kwetu.
kwa mujibu wa Biblia hatutatangaziwa eti dini ndiyo itakupeleka sijui kwa Mungu sijui itakufanya nini.
Ah.
Kwa Biblia hakuna mambo ya dini.
Iko wewe hujasoma 6:20
Hujasoma Biblia.
Nisomee wanasema hii.
Timotheo.
Hujasoma wewe.
Dini kama una dini
Hujasoma bana.
Nisomee. Nipe jina lake.
kabisa 6:20. Wewe tulia, tutakupa kila kitu. 6:20.
6:20 mambo ni ya Timotheo inasema.
Anasema ati dini haina maana. Wewe sikiza, wewe tutakupa hata jina, usiwe na wasiwasi.
Nipe jina lake. Nipe jina.
Timotheo, ilinde hiyo amana,
Ewe Timotheo, Timotheo anaambiwa ilinde hiyo amana.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Kwanza anaambiwa ukiona mtu hana dini, maneno yake hayana maana.
Ni sawa.
Opposite maana yake mtu ako na dini, maneno yake yako na maana.
Iko na maana.
Kwa sababu yule hana haina maana.
Niongojee dini.
Oh, dini unagojea. Lete imprimatur hapo 4:1 ya Timotheo wa kwanza. Hiyo dini iko. Ala, ni nyinyi mlificha jina yake.
Sasa leo najua jina lake.
Ah, jina yake mlificha lakini iko dini. 4:1.
Lazima nijue leo.
Utaiona 4:1 Timotheo.
Mambo ya Timotheo 4:1 inasema.
Msomee aone. 4:1. Usiwe na wasiwasi. Yaani ukija hapo unapata dosi yako pole pole. 4:1 Timotheo. Yaani wewe unadhani Biblia haihitaji dini? Piga fafanuzi yake hapo 4:1. Siku za mwisho,
Angalia hapa. Katika siku za mwisho,
katika siku za mwisho
katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo
watu wengi watamkataa Yesu na dini ya Yesu.
na dini yake.
Yesu alikuwa na dini yake.
Nataka unipe jina ya dini.
Oh, ngoja tutampa dini hiyo, jina hiyo dini 3:19 Qur'ani sasa.
Si Biblia.
Ah, Biblia imeficha.
Biblia imeficha
Imeficha, nani kwambia imeficha?
Imeficha. Haijaweka, imesema tu dini ya Yesu
Si ndio nilikuwa nakwambia kwa Biblia sisi kama wa Kristo hatujakutangazia hiyo ndio dini.
Uislamu.
Kwa Korani yenu ndio nawaambia Uislamu ndio dini. Sisi hatukatai.
kabisa. Na mimi nimekuambia hivi, Biblia imesema kuna dini, lakini walioandika Biblia walishindwa hiyo dini ni gani?
Nani aliyekuambia?
Ndio hii wameandika.
Wewe pigia wa simu uliza kwa nini hakuandika.
Na wewe ulijuaje hawakuandika?
Ah, mwache mwache. Si hawajaweka ni dini gani?
Ni mawazo yako.
Ah, sio mawazo yangu. Wewe dini gani wewe?
Mimi sina dini.
Ah, si unaona?
Kumbe tunaongea na mtu
Si unaona tunaongea na mtu hana dini.
Kristo.
Si unaona sasa? Sasa kaka hana dini.
Niulize sababu. Niulize sababu.
Sasa kuuliza sababu. Unajua siwezi kukuuliza unavyotaka.
Niulize. Ndio nakwambia.
Wewe umetuambia huna dini na umekuja hapa kutangazia watu wakae bila dini. Unaona eh? Yaani wewe unatetea watu wakae bila dini kabisa.
Dini, usiniwekee mambo yangu.
Ndio nimesema unatetea watu wakae bila dini kwa sababu wewe huna dini.
Sikiza, sijatetea watu wakae bila dini ama wakae.
Sio umesema huna dini?
Mimi nasema sina dini. Uniulize kwa sababu gani?
Sijauliza kwa sababu gani wala sihitaji sababu zako.
Okay.
Hizo ni sababu. Mtu kama hanywi chai, mimi sina sababu zake, nataka nijue.
Kwa Biblia nimekueleza vizuri, haijatangaza hii ndio dini, lakini inaeleza vipengele dini dini tu. Unanielewa?
Oh.
Haijatangaza hii ndio dini kama Korani inatangazanga Uislamu.
Kabisa.
Si unakuelewa?
Kwa sababu dini ni moja duniani.
So kwa Ukristo sisi
Ati Ukristo tena? Kwani wewe ni Mkristo?
Ni dini.
sikiza, sikiza sasa, sikiza.
Tena umekuwa Mkristo. Ah, wewe wacha kutuchezea bana.
Ndio nasema wakati unasema Mkristo ni mfuasi.
Tena umekuwa Mkristo.
Ukiangalia Matendo ni wafuasi wa Kristo.
Ukristo sio dini, si ndio?
Sasa wewe ni Mkristo kwa sababu wewe ni mfuasi wa Kristo.
Ah, ngoja, mimi sio Mkristo, mimi ni Muislamu. Nauliza hivi, ngoja, mimi nafuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Unafuata Kristo.
Sallallahu alaihi
wasallam.
Kwa hivyo wewe ni Mwamadani.
Tulia tu, mimi sio Muhammadani, mimi ni Muislamu. Ndio nauliza hivi, wewe unaposema wewe Mkristo, maana yake ili tutangazia watu wasije wakanisumbua kesho.
Ukisema Mkristo ndio nataka kuambia usikie, mimi ni mfuasi wa Kristo.
So Mkristo maana yake ni mfuasi wa Kristo.
Safi, sio dini.
So sio so Wakristo hawana
Sio dini. Hawana dini, hawana dini.
Asante.
Mwenye anasema kuna dini ni shauri yake.
Sio mimi nimesema mchungaji. Sio mimi. Wewe mchungaji usije ukanichemkia bure.
Mwenye anasema hakuna dini yake ni shauri yake.
Huyo amesema Ukristo sio dini.
Mimi najiongelea
Yaani wewe ngoja mchungaji, unajua anachemka. Unajua anachemka hapa.
mimi najiongelea kwa nafasi.
Huyu ametangaza hapa kwa kiwanja Ukristo sio dini. Kaka katangaza. Wewe usiniangalie kwa ubaya kaka huyu. Huyu usiniangalie. Huyu ndio katangaza Ukristo sio dini.
Sikiza.
yake.
Ukiangalia hata kuanzia Adam mpaka Yohana mwisho, hakuna mwenye amewahi simama akasema
Ngoja kwanza tumalizane. Huyu anatoboa siri za Ukristo. Mbona unataka kuficha wewe mchungaji? Wacha amalize, tumpe nafasi. Amesema Ukristo sio dini. Wewe mchungaji nyamaza hivyo hivyo.
ni Kristo ni ufuasi.
Amesema Ukristo sio dini na ni Mkristo huyu.